Muhadhiri wetu amefika, ndugu yangu Said Muhammad Al-Hadi, nakuomba ukae kwenye kiti hapa. Tafadhali mashkura majura, ndiye atakayekuwa muhadhiri wetu wa leo akituzungumzia elimu tuipokee kwa nani, kwa nani tukasome, kwa nani twafaa kupokea masomo yetu sisi Waislamu kwa jumla. Nadhani tusitoe utamu wa maneno hapa, tutakusikia twende kwa nani tukapokea elimu. Tamam, naona Profesa pale Suleiman amenyosha miguu vizuri na mikono ameikita, ataka kusikia vizuri. Kwa hivyo Ustadh Said Muhammad Al-Hadi Al-Hatimy, tafadhal mashkuran majura, uwandani wako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qudwatana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kunijalia kushirikiana na nyinyi katika muhadhara kama hunu ambao kwamba tutazungumzia masala ya ilmu, ni nani ambaye kwamba unastahiki kwenda kwake kusoma, kuchukua elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa rehema zake aliwatumiliza watu kwa waja kuja kuwaongoza, kuja kuwapa nasiha, nao ni watukufu ambao ni mitume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu kuwatumiliza mitume kwa waja wake ni rehema kubwa kwa waja. Wakaja kutufundisha, wakaja kututoa katika ujinga, wakatuelekeza katika njia ya usawa. Walikuja nabii baada ya nabii mpaka kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuja kwa mtume Muhammad ikawa ni sababu yetu sisi kuongoka na tukapata kuijua dini yetu. Baada ya manabii kuondoka na kuondoka kwa mtume wetu Muhammad, wakatuachia watu ambao kwamba ni mawarithi wa kazi yao. Sasa hapa ndio tuingia kwenye nukta muhimu ambao kwamba kila mmoja atakiwa aitafakari kwa makini. Baada ya kuondoka manabii na kuondoka kwa mtume wetu Muhammad, wakaja kutuachia watu katika dunia hii ya sasa tunaoishi. Wao ndio ambao kwamba watakaotuelekeza katika njia ya usawa. Pale tunapokosea wao ndio wenye kuturekebisha, nao ni wanazuoni. Wanazuoni Mwenyezi Mungu amewapa fadhila kubwa sana. Wanazuoni wamerithishwa elimu. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Wanazuoni wamerithishwa elimu. Tushajua ya kwamba wanazuoni ni mawarithi wa mitume, wamerithishwa elimu. Lakini mimman yu'khadhu ilmu, hapo nataka uniazime masikio yako, ni kutoka kwa nani watakiwa kuchukua elimu. Unayekwenda kusoma kwake watakiwa ujue elimu yake ameipokea kwa nani. Elimu ni sanadi. Fulani amesoma kwa fulani, fulani naye akasoma kwa shekhe fulani, fulani ametalaki kwa fulani, mpaka kwa Mtume Muhammad. Kwa sababu kuna sanad talaki na kuna sanad suluki. Sio sanad talaki kwamba ametalaki kwa fulani kwa fulani mpaka kwa Mtume, lakini kuna sanad suluki pia, kuna akhlaqia. Tuzungumza mwenendo mzuri.
Mtu kuwa ana adabu katika elimu. Tumeona ya kwamba uhodari na mtu kupata elimu ni kusoma kupitia internet. Manake hivi sasa katika ulimwengu umeharibika, kuna huyo shekhe mkubwa aita Sheikh Google. Sheikh Google ndiyo amekuja kuwapoteza. Kuna watu wengi wamepotea kupitia huyu Sheikh Google, ambaye kwamba unachokitaka ukiandikwa huletewa. Mtu akishakuwa anafanya research zake kupitia Google, yeye ashakuwa ni mwanachuoni. Imam Muslim ameweka mlango haswa, babun annal isnada minad-dini. Imam Muslim ameweka mlango haswa kupokea ni kutokamana na dini, kupokea. Sifatu man yu'khadhu anhu al-ilma, sifa za yule ambaye kwamba watakiwa kutukua kwake elimu. Imekuja athari ya Ibn Sirin asema, inna hadha al-ilma dinun, hakika hii elimu ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu jamanini ni dini, angalieni ni kutokamana kwa mtu gani unaitukua kwake dini. Haya ni maneno ya wanazuoni, na ndiyo maana kuna kauli ya Ibn al-Mubarak alivyotwambia, walaula al-isnad, tuambiwa na wanazuoni, lau kama si sanadi ni mambo ya kupokea elimu kwa mashekhe, la qala man shaa ma shaa, kila mtu angesema anavyotaka. Na ndiyo hatari kubwa ambayo kwamba iko hivi sasa. Watu siku hizi hawataki kwenda kusoma kwa mashekhe. Elimu ni lazima uwe umetalaki, lazima uwe elimu yako ujulikane umeipata kwa njia gani. Si shekhe yoyote umpeleke kijana chako akasome, hujui elimu amesoma kwa nani, amepitia kwa njia gani, kwa misingi ipi. Ndio hatari kubwa ambayo kwamba sisi tunayoiona hivi sasa katika ulimwengu kama huu. Tutanukuu baadhi ya aqwalul ulama ili anayeondoka hapa isiwe ni kwamba haya maneno ni yangu mimi, la si yangu mimi, nimenukuu maneno ya wanazuoni kutaka na mimi kujua hii elimu twatakiwa tuitukue kwa mtu gani. Athari ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud asema, Abdullah ibn Mas'ud, la yazalu an-nasu bi khairin ma akhadhu al-ilma an akabirihim wa an umanaihim wa an ulamaihim fa idha akhadhu min sigharihim wa shirarihim halaku. Ibn Mas'ud asema hawatakuwa watu wako katika jambo la kheri maadamu elimu yao wameitukua an akabirihim, kutoka kwa wakubwa zao, wa an umanaihim, na wale waaminifu wao, wa an ulamaihim, na wanazuoni wao. Fa idha akhadhu min sigharihim, wakitukua hii elimu kwa wale wadogo wadogo waliosoma kupitia internet, mashekhe zao ni kina Sheikh Google, elimu zao za kusikiza za kubambanya bambanya, elimu zao hazina sanadi, elimu zao hazina mwelekeo. Washirarihim, na washari wao. Ukachukua elimu kwa wale washari wao, wanachozungumza katika darasa nkutukana, wao hukufurisha, wao wana funguo mbili, funguo ya pepo na funguo ya motoni. Akitaka atakutia peponi leo na akitaka kesho hukutia motoni. Basi watu wa aina hiyo ukichukua elimu kwao, halaku, wataangamia. Nadhani hapo tumefahamiana. Hizi ni akwali ambao kwamba za wanazuoni ambao kwamba sisi tunazinukuu. Na isitoshe, waqad asnada al-Khatib al-Baghdadi, Khatib al-Baghdadi rahimahullah katika kitabu chake Nasihatu Ahli al-Hadith asema annahu suila an ma'na hadha al-athar, aliulizwa athari hii ya Ibn Mas'ud, faajaba, akajibu. Sikiliza namna alivyojibu Ibn Qutaybah, asema yuridu la yazalu an-nasu ma kana ulamaihim al-mashayikh wa lam yakun ulamauhum al-ahdath. Apendelea huyu mwanachuoni anajibu hii athari ya Ibn Mas'ud, anasema maana yake ni kwamba anapendelea kwamba watu wachukue elimu kutoka kwa wanazuoni, makana ulamauhum almashayikh, kutukua kwa mashekhe, watu wenye sanadi ya ilmu waliotalaki, ambao wana musalsal mpaka kwa Mtume Muhammad ilmu yao. Walam yakun ulamauhum alahdath, Sio kwamba elimu umeitukua kwa vitoto vitoto va leo va jana na juzi, hawa walokuja vijana wadogo. Mtu utamsikia mtu humtolea Imam Shafi makosa, ameweka darasa, lile darasa yuamtoa makosa Imam Shafi. Hebu niambie wewe na Imam Shafi wapi na wapi? Wewe ni nani na Imam Shafi ni nani? Haya ndio matatizo. Watu wa aina hii, tahadhari, usichukue elimu kutoka kwao, kwa sababu ni sawasawa na mtu aliyerithi mali kwa mzazi wake, yale mali yalikuwa si kwa njia ya halali. Mwenyezi Mungu hayabariki yale mali. Na elimu yako unapochukua kwa mtu ambaye kwamba hustahiki kuchukua kwake, utapotea wewe automatically na utapoteza na watu. Wanazuoni wanatuambia wale wanazuoni ambao kwamba unaotakiwa kuchukua elimu kutoka kwao, la yaddauna alilma, wao hawadai kwamba wana elimu. Mwenyezi Mungu amewaruzuku sifa ya tawadhu, pamoja na kwamba wao ni wasomi, lakini wanajiona hawana elimu, wanajishusha. Fala yafkharuna ala ahadin, hawajifakhirishi kwa yoyote. Mahala popote ukimwona yeye anajiteremsha, pamoja na kwamba yeye ana elimu. Hao ndio wewe unaostahiki kwenda kwao kusoma. Wala yunsibuna ghairahum ila aljahli, wala hawawanasibishi wasiokuwa wao kwa ujinga. Wao wamesoma, lakini wasiokuwa wao hawawatukani wala hawawanasibishi kwamba ni wajinga. Yusiuna dhanna bi anfusihim wa yuhsinuna dhanna ala man salafa. Wao kwa nafsi zao wanajijengea dhana mbaya, lakini wana husnu dhanni kwa mashekhe waliotangulia. Subhanallah, wallahi, hebu angalia hivi sasa, mashekhe unaostahiki kwenda kwao kuchukua elimu ni wale ambao kwamba wanajijengea dhana mbaya kwa nafsi zao. Maana yake ni nini? Wanajiona wao si chochote, hawajui kitu, lakini wayuhsinuna dhanna ala man salafa, wanajenga dhana nzuri kwa mashekhe waliotangulia. Leo mashekhe wa sasa ni kinyume, wao ndio wanajijengea dhana nzuri, waliotangulia kufurisha. Hawa hutakiwi kuchukua elimu kwao. Ingia kwenye ma YouTube uangalie, uone mashekhe wa kisasa namna wanavyowajengea dhana mbaya mashekhe waliotangulia, namna wanavyokufurishwa, wanatolewa katika Uislamu. Mtu anatumia khutbatul Jumaa, unakuta kutoka khutba ya kwanza mpaka ya pili anakufurishwa mwanachuoni ndani ya ibada ya Ijumaa. Ndio hapa tunaoyasema, na haya si maneno yangu wala sizungumzi kwa hawaya nafsi yangu, nimenukuu maneno ya mashekhe. Tumewauliza wao, hii elimu tutukue kutoka kwa nani? Na wao wanatupatia mwelekeo ya kwamba elimu chukua kwa yule shekhe ambaye kwamba yeye anajijengea dhana mbaya, lakini kwa mashekhe waliotangulia wanawajengea dhana nzuri. Ukimwona shekhe yeye kwenye darasa anakufurisha, anakufurisha, anawachapa mashekhe wa nyuma, hoyo usitukue elimu kwake, ni hatari. Al-Imam al-Barbahari, huyu ni mwanachuoni mkubwa, ni imamu mkubwa rahimahullah, anatuambia wahdhar thumma hdhar, tahadhari kisha na utahadhari, ahla zamanika khasatan. Tunaambiwa tahadhari katika zama hizi. Wandhur man tujalisu, angalia yule unayekaa na yeye, unaichukua elimu kutoka kwake. Wa mimman tasma, ni kwa nani unaisikia. Pia tahadhari kwa yule unaimsikia. Tahadhari unapokwenda kusikiliza darasa, yule unaimsikia ni nani, amesoma wapi, ametalaki kwa nani. Wa mimman tashabu, unasuhubiana na nani? Fa innal khalqa kaannahum fi riddatin illa man asamahu Allahu minhum, kwa sababu fa innal khalqa, hakika viumbe, kaannahum fi riddatin, ni kana kwamba wako katika kuritadi. Leo atazungumza la haki, kesho atahongwa pesa, atazungumza lengine. Lile la haki alilozungumza leo, kesho automatically linabadilishwa, linakuwa ni ubatilifu, kwa sababu hataki kuwaudhi kina fulani, Kwa sababu amehongwa pesa, aseme hivyo. Kwa sababu. Wako mashehe wa namna hiyo. Ndio maana al-Imam al-Barbahari akatutahadharisha na kutuambia angalia wakana nani na nani nani unaimsikia. Ndugu zangu, tuko katika ulimwengu wa hatari. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba amewasalimisha Waislamu wenzake kutokamana na ulimi wake. Leo mtu anajiita ni shekhe. Huyo shekhe katika darasa zake ni kutukana, ni kukufurisha, ni kukejeli. Tumetahadharishwa yote haya niliyoyatoa ni athari za masahaba na akwali za wanazuoni, kutueleza sisi na kutupa mwelekeo wapi tunapostahiki sisi kuchukua elimu. Leo angalia umma ulivyoangamia. Hatari kubwa ni kwamba watu hawataki kwenda kusoma. Haina maana ya kwamba wewe kwa kuwa waingia kwenye internet, hatukatai masala ya huyu Sheikh Google tunayemzungumza, kuna advantage na kuna disadvantage. Lazima tukubali yote mawili. Kuna faida na kuna na madhara. Faida ipo ikiwa wewe umesoma, umepiga goti kisawasawa, umetalaki elimu yako kwa shekhe fulani. Kisha pale ukiingia kwenye Sheikh Google, pengine kuna vitabu vitafuta, wa una uvivu kwenda library, pengine kuna kitabu umekikosa, wataka kukisearch kwenye internet ukipate. Ni vitu ambavyo kwamba vinakurahisishia, vinakusaidia, lakini si maana umtegemee kwamba wewe umetalaki kwa Sheikh Google tayari wewe ni mwanachuoni, watoa fatwa, wakufurisha, wapoteza, wakashifu. Itakuwa ni hatari ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo elimu ni mtu atakiwa usome. Elimu watakiwa wewe upige goti. Mazingira yetu ya sasa, hatari kubwa ambayo kwamba imetukabili katika dunia, yatakiwa tutahadharishane, yatakiwa tupeane mawazo, tupeane fikra, ili tujue elimu tunachukua kwa mtu gani. Kuna watu wanampaka funguo za kuharamisha vitu ambavyo kwamba havikuharamishwa. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la yaqdiru an yuharrima shay'an min tilqa'i nafsi in huwa illa wahyun yuha, Mtume mwenyewe haharamishi jambo wala hazungumzi jambo, in huwa illa wahyun yuha, mpaka ateremshe wahi. Leo kuna watu wameshinda hata daraja ya Mtume, huharamisha wao wanachokitaka na uhalalisha wanachokitaka. Ndio maana tukaekewa muhadhara huu, kuja hapa, kuja kufundishana, kuja kupeana faida, kuja kutahadharishana na kuelekezana ni wapi tunapostahiki kuchukua elimu. Tizama athari ya Ibn Mas'ud an Yahya bin Sa'id an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu asema, qala lil insan, Ibn Mas'ud alimwambia mtu, innaka fi zamanin kathirun fuqahauhu qalilun qurrauhu. Ibn Mas'ud amwambia mtu, innaka fi zamanin, hakika yako wewe uko kwenye zama, kathirun fuqahauhu, kwa maana wenye kuelewa ni wengi, wanazuoni ni wengi, qalilun qurrauhu, au katika riwaya nyingine qalilun khutabauhu. Uko kwenye zama hivi sasa wanazuoni ni wengi sana, lakini wenye kusema ni kidogo. Akaendelea kumwambia tuhfadhu fihi hududul Qur'an, huhifadhiwa ile mipaka ya Qur'ani, kwa maana sheria za Qur'ani zinazingatiwa. Watudayyu hurufuhu, na hutupwa zile harufu yake. Qalilu man yasalu kathiru man yu'ti, wenye kuomba ni wengi, wenye kupokea ni kidogo. Akawa anamuelezea ile mifano na akamwambia yutiluna fihi salata wa yaksuruna fihi alkhutba, wanatawilisha, wanairefusha swala na wanafupisha khutba. Ibn Mas'ud amwambia yule mtu uko katika zama hizo. Sasa angalia hii upande wa pili Ibn Mas'ud anavyomwambia, kisha tuangalie wadhi wetu wa sasa. Je, haya mambo yako au hakuna? Ibn Mas'ud akamwambia wasayati ala nasi zamanun, na itakuja zama kwa watu, Qalilun fuqahauhu, wenye kuelewa watakuwa ni wachache, kwa maana wanazuoni ni wachache sana. Kathirun khutabauhu, wenye kusema ni wengi. Mtu akishakuhifadhi aya mbili na hadithi mbili ashakuwa mwanachuoni, hutoa fatwa. Ndio zama zetu za sasa, ya kwamba Ibn Mas'ud tayari anatoa bishara kumwambia wasayati ala nasi zamanun qalilun fuqahauhu kathirun khutabauhu. Ni sasa wanazuoni ni wachache, wenye kufahamu ni wachache, wazungumzaji ni wengi sana. Leo kila mmoja yuwazungumza analolitaka kwa hawa ya nafsi yake. Ndio zama hivi za sasa, si kila unayemsikia ni kwamba wewe watakiwa kuchukua elimu kutoka kwake. Kuna watu wanampaka funguo za kuharamisha vitu ambavyo kwamba havikuharamishwa. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la yaqdiru an yuharrima shay'an min tilqa'i nafsi in huwa illa wahyun yuha, Mtume mwenyewe haharamishi jambo wala hazungumzi jambo, in huwa illa wahyun yuha, mpaka ateremshiwe wahi. Leo kuna watu wameshinda hata daraja ya Mtume, uharamisha wao wanachokitaka na uhalalisha wanachokitaka. Ndio maana tukaekewa muhadhara huu, kuja hapa, kuja kufundishana, kuja kupeana faida, kuja kutahadharishana na kuelekezana ni wapi tunapostahiki kuchukua elimu. Ndugu zangu, nisizungumze sana, na kama namna nilivyotangulia kusema, khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni maneno machache. Ni afadhali ukazungumza maneno machache kwa dakika chache, ikawa ni chenye kusikika na kufahamika na kufanywa kazi. Kwa hivyo kwa haya machache yanatosha. Kwa haya niliyozungumza, ikiwa nimepata ni dua zenu, na kama nimekosea ni kwa udhaifu wangu na ni kwa uchache wa ufahamu wangu. Nataraji inshallah mtanisameh. Mwenyezi Mungu tumuomba, Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah, tabarakallah, jazakallahu alfa alfi khair. Umetekeleza wajibu wako. Nukta ya kwanza ambayo kwamba mimi nimeifaidi hapa ni kwamba ni lazima niwe na shekhe ambaye nitapokea elimu kwake yeye. Jazakallahu khairan. Tumefaidi kwamba la kwanza tuangalie tutasoma kwa nani, na ni lazima tuwe na shekhe ambaye kwamba tutapokea elimu kwake yeye. Mwenyezi Mungu ambarikie na amhifadhi Sheikh Muhammad Al-Hadi